Kidogo kwa sababu tumefungua tawi, tupite kidogo kwenye katiba yetu. Katiba yetu ukifungua kurasa wa kwanza kabisa utakuta kitu kimeandikwa ADC inatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na sababu yake ni hii ifuatayo. Katika vyama 19 hakuna chama ambacho kina utambuzi wa Mwenyezi Mungu ndani ya katiba yao. Sisi tumeweka hiyo kwa sababu katika siasa kuna mambo yafuatayo. Katika siasa kuna unafiki, uongo, uzushi, fitna, hasada, chuki, inadi, ndio nyumba ya Ibilisi. Kwenye siasa ndio nyumba ya ndio kaona watu wanafukuzana, wanaumizana, wanaikana ndani, wanapigana risasi na kadhalika. Lakini la pili, kwenye siasa unaweza kukuta viongozi wanafukuzwa, wanawekwa ndani na wengine wanapigwa risasi. Lakini ili usalimike na yote haya, unahitaji kumweka Mwenyezi Mungu wako mbele na suna za mtume wetu Muhammad kuzifuata sawa sawa. Lakini zaidi usalimike, useme shida ya mwenzako ifanye kwanza, ya kwako ifanye ya pili. Shida ya mwenzako ya kwanza, shida ya kwako iwe ya pili. Na tatu, utambue kwamba muda si wako hapa duniani na kwamba wakati wote roho inaweza kutoka. Itakapotoka itoke katika mambo ambayo umemfanyia binadamu vizuri, umefanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekuagiza. Ndio maana ADC tukasema tunatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Nitaka hilo kwanza mlielewe tofauti yetu na vyama vingine. La pili, katika chama chetu tunasema tawi letu la chama ni kitovu cha uchumi, sio pahala pa kupiga siasa kama alivyosema katibu mkuu. Kwa 70% vitendo, 30% maneno. 70% vitendo, 30% maneno. Na ndio mkaona ADC pamoja na ukimya mnaoona huu, tumefanya vitu vingi sana kuwasaidia watu katika nyanja mbalimbali bila kupiga kelele, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema mkono huu ukitoa huu usijue. Hilo la pili. La tatu nalo muhimu sana, tuna 50% wanawake, 50% wanaume, 50-50 katika ADC. Lakini vile vile tuna msingi wa sera. Wenzetu wanazo sera za kusema wanangoja waingie kwenye madaraka. Wengine wana sera wanasema tunashughulikia miundombinu. ADC tunashughulikia binadamu, wataalamu wanaita human development. Human development maana yake nini? Kwamba unaweza ukajenga barabara nzuri sana, lakini ukaagizia wajenzi kutoka nje. Ukajenga hospitali, wajenzi wakatoka nje. Kama umejenga human development, maana yake watu wako ndio watakaofanya hiyo kazi ya ujenzi, ndio watakaofanya kazi ya utibabu, ndio watakaofanya kazi ya elimu, ndio watakaofanya kazi ya maji, ndio watakaofanya kazi za huduma za jamii. Mnaiona hiyo tofauti eh? Mnaiona hiyo tofauti eh? Mnaiona hiyo tofauti eh? Wengine wanasema ngoja kwanza waingie kwenye utawala na kadhalika. Sisi tunasema hapana. Kwanza tumsaidie huyu binadamu. Ndio maana tukasema wakati Mwenyezi Mungu anatuumba, alipotupa roho tukakaa kwenye matumbo ya mama zetu, Mwenyezi Mungu alitulisha ndani ya matumbo za mama zetu, au si kweli? Miezi 9 tunakula ndani ya tumbo, au sio? Na baada ya kuzaliwa mama naye akakupa nini? Maziwa, chakula. Nabii Adam alipoumbwa naye akaambiwa bustani hiyo hapo nzuri, kula unachotaka isipokuwa tunda ile hapa tu usile. Ni nini hicho? Chakula. Kwa hiyo ndio maana tukasema Zanzibar shida sio tu peke yake barabara, ipo shida, lakini shida kubwa tumbo tupu halina kitu, au si kweli? Au si kweli? Au si kweli?
Kwa hiyo tunasema shibe, shibe, watoto shibe, shibe, shibe kwanza inakuwaje? Shibe kwanza inakuwa hivi. ADC tunasema wakulima kwa mwaka mzima wapewe pembejeo zote, vifaa vyote bure bila kulipia chochote. Mwaka huu? Mwaka huu? Kwa nini? Kwa sababu Zanzibar inahitaji hekta 10,000 kuweza kuzalisha tani 200,000 za mchele. Na kwa msimu mmoja tu. Ukifanya misimu miwili maana kuna tani 400,000. Ukipata tani 400,000 kwa population tulionayo, manake kila mmoja angalau atakuwa na tani 5-6 za chakula. Hivi unamaliza tani 5 za chakula? Ndio maana ADC tunasema shibe, shibe. Lakini taaluma hii tuliipata wapi? Taaluma hii tuliipata mwaka 1983 mimi nikiwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Nilikwenda magerezani nikakuta wafungwa wana njaa pamoja na mahabusu. Nikaenda kwa Mwalimu Nyerere, alikuwa rais. Nikamwambia Mwalimu, watu wana njaa gerezani, fedha inayopelekwa haitoshi, mahabusu 200,000, wafungwa 25,000, hawana uwezo wa kuwalisha. Akanambia, wewe waziri wangu, ni shauri cha kufanya. Nikakaa na wataalamu, hatimaye tukapanga utaratibu, tukipata vifaa hivi na hivi ndani ya miezi 6 tutawalisha wa magereza na tutauza chakula. Nikaenda nikamweleza mwalimu, huu ndio utaratibu ambao tunaomba kwako. Akaniuliza mara mbili, Hamadi, una hakika itawezekana? Nikamwambia ndio. Na ikishindikana ndani ya miezi 6 niko tayari kujiuzulu. Sisi ADC tunaamini katika kuwajibika, au sio? Akaniambia kesho lete kwenye baraza la mawaziri mapendekezo yako. Nikapeleka kwenye baraza la mawaziri. Bahati mbaya waziri wa fedha akasema, mwalimu, ile haliwezekani, tuache. Mwalimu akasema hapana. Hapana, kwa sababu mbili za msingi. La kwanza amesema ndani ya miezi 6 atajiuzulu, lakini la pili amesema kuna njaa gerezani, tusipompa wakifa kule gerezani, mimi kama rais nitawajibika kwa sababu yeye kishatimiza wajibu wake. Mnanielewa eh? Na kuelezeni tofauti ya ADC na vyama vingine. Nikapewa vifaa vile ndani ya siku miezi 3 na siku 10, mwalimu nikampeleka Boko, akaangalia muhogo eka 1500. Tumejenga magereza ya full suit, tunazalisha muhogo tunakula. Mwalimu akasema it can be done. Nikamwambia mwalimu, if everybody plays his part. Ndani ya miezi 6 magereza wanajitosheleza kwa chakula, wanauza serikalini. Ndio ile Corporation Soul mnaiona magereza, nimeianzisha mimi wakati huo. Kwa hiyo tuna uzoefu. Tuna uzoefu kwamba kumbe tunaweza kujitosheleza. Matokeo yake mnajua, wafungwa wa vifungo vidogo vidogo waliokuwa magerezani wakimaliza vifungo walikuwa hawataki kutoka, maana gerezani kuna shiba, nje kuna njaa. Shibe, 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 shibe. Mmenielewa eh? Nimekuja Zanzibar hapa, alikuwa waziri wa kilimo, maliasili na mifugo. Nikaenda Cheju nikakuta wakulima wanaidai serikali milioni 240 kwa muda wa miaka 3. Wakati ule nikakuta wanazalisha tani 29,000. Nikakaa na katibu mkuu wangu Juma, bahati nzuri akiishi hapa Kidichi, marehemu. Tukachukua shilingi milioni 240 tukawalipa, hatimaye wakulima wale na wengine tukazalisha tani 39,000 katika miezi 6 iliyopita. Kwa hiyo kama wakulima wanapata fursa ya kupewa matrekta bure, pembejeo bure, maji ya kumwagilia bure, wataalamu bure, mbegu nzuri wakapewa, uwezo wa kujizalisha chakula chetu tunao. Na ADC tunasema hiyo ni sera tofauti na sera za wenzetu. Tumeelewana eh? Kwa hivyo kwanza nini? Kwanza nini? Hii habari nyingine yote zungumza, kama tumbo halijakaa sawa sawa hakuna hadithi, au sio? Lakini Mwenyezi Mungu nilikwambieni pale alimpa elimu na Nabii Adam.
Na Mwenyezi Mungu huyo huyo akamwambia Muhammad, ikra ya Muhammad, soma we Muhammad. Kwa hiyo elimu nao ilipewa nafasi yake. Lakini leo bahati mbaya sana, nenda katembelee madrasa zetu, kawatembelee walimu wa madrasa. Yuko mwalimu wa madrasa analipwa hapa? Hamna eh? Nenda kaangalie hali za madrasa zetu. Nimekwenda madrasa, nimezipitia nyingine, ndani kuna kuku wanataga. Kwa mashimo yaliyomo ndani, kuku wanataga ndani ya madrasa. Chekechea ya serikali imejengwa nzuri, lakini madrasa mbaya. Elimu ambayo Mwenyezi Mungu ndio kesho na kesho kutwa tukikutana naye ndio anaenda kutuuliza. Hiyo ni haki? Ni haki? Ni sawa? Sio sawa eh? ADC tunasema kwa sababu ndani ya sheria za Zanzibar inatambua uwepo wa ofisi ya mufti. Ndani ya sheria za Zanzibar inatambua uwepo wa ofisi ya kadhi mpaka mahakamani. Huo ni mfumo rasmi wa serikali. Kwa nini madrasa iachwe nje ya mfumo wa serikali wakati iko ndani ya sheria? Kwa hiyo tunasema hivi, elimu ya madrasa isomeshwe kama inavyofundishwa elimu nyingine kutoka chekechea mpaka chuo kikuu bure. Narudia tena, elimu hii ya dini ifundishwe kama zinavyofundishwa taaluma nyingine kwa mfuko wa serikali, kama ina taaluma nyingine mpaka wapi? Chuo kikuu. Wenzetu wao wanamalizia form 6. Akipasi mtoto form 6 unamuona mzazi anavyohangaika kutafuta fedha kwa sababu mwanawe kaingia kwenye mchapuo. Si kweli? Si kweli? Kama mimi nimesoma bure, katibu kasoma bure, na wengine wamesoma. Kwa nini watu wasome bure? Haki yao, haki ya msingi kabisa, haki aliyotuwekea Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo ADC tunasema elimu bure mpaka chuo kikuu. Walimu wa madrasa walipwe kama wanavyolipwa walimu wengine. Madrasa ziwe ndani ya mfumo wa elimu kama elimu nyingine. Mnaelewa? Mnaelewa eh? Kwa hiyo walimu wa madrasa wafanye nini? Walipwe. Walimu wa madrasa wafanye nini? Walimu wa madrasa wafanye nini? Nataka nishukuru sana hili. Juzi nimemwona Rais wa Zanzibar baada ya mkutano wetu wa Pemba, akaisikia hii sera, amekutana na wataalamu wa dini ya Kiislamu na akasema hawa wanafunzi walimu wa madrasa na wao ni vizuri watizamwe. Nikasema, nikampelekea salamu, nikamwambia nakushukuru sana kwa kuchukua sera ya ADC, endeleeni, sisi hatuna tatizo as long watalipwa walimu wa madrasa. Hiyo ndio ADC. Nimpelekea kabisa salamu yeye na Rais wa Jamhuri. Akasema sisi hatuna tatizo. Lakini vile vile hakuna ajira. Au si kweli? Hakuna nini? Ajira inayotegemewa zaidi ni ya utalii. Na mimi sisemi utalii ila utalia. Siiti utalii, inaita nini? Utalia. Sera inayotakiwa hapa ni ya viwanda ili watoto wapate ajira za kudumu. Ndio maana ADC tumeweka utaratibu wa kujenga angalau viwanda vitano vya madawa. Tukiwa serikalini ama hatuko serikalini, tutafanya hiyo kazi sisi. Kwa sababu ADC utaratibu wetu tofauti na wenzetu. Wao wenzetu wanangoja kuingia kwenye serikali, sisi tunasema hapana. Tukipata mradi, hatukupata taaluma tunazo, ushawishi tunao, tutatafuta wawekezaji, tutawekeza. Na kwa taarifa yenu, michoro na design, kila kitu kimekamilika, tunangoja firimbi tuilie. Ombi langu kwenu leo machache sana, kuna mengi sana, kuna mambo ya mazingira, kuna uvuvi wa buluu, nitawaambia vipi hao wameiga sera ya uvuvi wa buluu ADC ile. Hapa panatakiwa pajengwe cages 40 tu, kila moja tani 40. Shehe, matatizo ya samaki imeisha. Leo nyama ya ng'ombe hapa shilingi 7, 7,000 kilo. Si kweli? 10 na ngapi? 17. Aibu. Nasema aibu. Aibu. Na kuhakikisheni kabisa ndani siku 100 za mwanzo, ndani siku 100 za mwanzo, Mwenyezi Mungu akijalia nikiweko serikalini, mchele hautozidi shilingi 1500. Kwa nini uongezeke?
Wala hakuna sababu ya makodi yaliyopo. Kuna mfumo wa kodi ukitumika, unatumika Rwanda, unatumika Ethiopia, tunatengeza bilioni 140 bila kuongeza kodi hata senti 5. Hizo taaluma mtazikuta tutapokaa juu ya jukwaa la siasa sawa sawa. Kwa hiyo vijana ndio wanatakiwa wapate ajira. Ili wapate ajira unahitaji hizi shule zilizopo za ufundi. Uchague shule maalum, hizi za uvuvi, hizi za ufugaji, hizi za kilimo gani. Wafundishwe vijana ili vijana hawa wawe na uwezo. Hatuna hiyo, ndio maana tunasema ADC tunashughulikia human development. Muda hausirafiki, nazo dakika 5. Tunashughulikia nini? Elimu ambayo itakuwezesha wewe kujitegemea. Sasa hivi nadharia inazungumzwa sana. Nadharia inazungumzwa sana, lakini vitendo tofauti na ADC. Na uwezo wa kufanya vitendo tunao mkubwa sana. Nachokuombeni sasa, nachokuombeni siku ikifika muiunge mkono ADC. Kwanza tunataka tawili hapa tuone wanachama kwa wingi wamejiunga, tumepata wanachama ambao watapiga kura, wasimamie kura zetu, wasimamie haki yetu. Kama alivyosema mwenyekiti wa kina mama, msije mkaingia barabarani. Msikubali kuingia barabarani. ADC tunawatambua uwepo wa nani? Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema kheri na shari inatoka kwa nani? Kwake. Anayetaka kumweka kwenye madaraka, shekhe hakuma kumuondoa. Ndugu zetu Gaza wameshakufa maelfu kwa maelfu, hawaendelei kufa. Watu wameandamana dunia nzima, wameondoka Waisraeli. Mwenyezi Mungu basabu hajasema kun fayakun, kuwa likawa, hajasema. Tumeelewana? Tumeelewana? Tumekufa hapa Chake Chake, nakumbuka watu 73, wakimbizi 2000. Serikali ilipatikana? Tumekaa sisi wengine jela miaka 3, serikali mlipata? Sheikh, nisikilizeni. Mkesha andamana, ukisha pigwa risasi, ukishaumia, atakayepata tabu ni mamako na babako. Nakwambieni, tulikubaliana huko nyuma tujenge nyumba za mayatima. Wallahi nimejenga nyumba moja mimi, furaha, hakuna mwingine alijenga nyumba nyingine. Sio rahisi kusema tu rahisi, kushawishi rahisi, lakini hali halisi ikoje? Ndio maana tunasema katika ADC, sisi katika ADC ndani ya katiba yetu hatugomei uchaguzi. Maana ukigomea uchaguzi unamnyima raia haki, haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Na kwa sababu mfumo wetu wa siasa hauruhusu mtu kuchaguliwa nje ya chama, inabidi lazima uwe na chama ili upate haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Haidhuru tukiingia madarakani ADC tunabadilisha katiba, tunasema raia yeyote haki ya kuchagua na kuchaguliwa, ana chama au hana chama. Hiyo itakuwa ndio ADC. Hiyo itakuwa ndio nini? Sera ya ADC. Maana huwezi ukatoa haki upande huu na upande huu ukanyang'anya. Ombi langu tena narudia, ushawishi wa kuingia barabarani kwa sababu ya siasa, hakuna atakayekufa akaingia peponi kwa sababu ya siasa. Au yuko? Yuko? Shehe, hakuna pale swala la pale, hakuna pale. Huulizwi chama chako kilikuwa kipi pale, huulizwi kwa nini ulifanya maandamano. Habari hiyo hakuna pale. Kule kuna habari mpya kabisa, au sio? Sasa hiyo habari ina ardhini. Na kuombeni sana mjitahidi kadiri ya uwezo wenu, mwende mshiriki uchaguzi.